Paulo akaona yote, akasema yote matendo ya sheria niliyoyatenda bila Yesu naliyahesabu kuwa mavi. I account them dung or like feces, skubalon in Greek. Sasa naomba niongelee neno skubalon kwa Kigiriki, neno mavi, maana najua nilivyosema mavi wengi mmekimbilia mavi yale unayokutana nayo chooni. Neno skubalon limetokana na maneno matatu ya Kiyunani. Neno moja ni eis, neno la pili ni kuon, neno la tatu ni balo. Naomba unisikilize ili uelewe, sheria bila Yesu ni takataka isiyofaa. Komaa kabisa, panda mpaka kibwetani, kamata mpaka useme wewe, tupa kule ufai, wewe fanya unavyoweza. Sheria bila Kristo wewe ni mavi. You are like dung, you are like feces. Kuon ni neno la Kiyunani. Kuna wakati walimuita mbwa kuon, mbwa huyu anayebweka. Lakini hili neno pia lilitumika kwenye kitu na kiita unimportant men, wanaume wasio na maana, na umaana wao waliukimbiza kwenye mwanaume asiyefanya kazi, yani mwanaume butu, yupo yupo tu, ndio waliita mbwa ama kuon. Kwa ukisikia Wayahudi wakiita you are kuon, wewe ni useless, ni mwanaume ambaye huwezi zalisha chochote, huna faida yoyote kwenye jamii, unimportant men, kuon. Lakini neno lingine balo. Sasa balo sio nomino, ni kitenzi. Ni pale ambapo mimi nimekaa hivi nikatupa huko, nisijue linaenda kuangukia wapi. Hicho kitendo cha kutupa kitu huna muda nacho, kianguke chooni, kianguke wapi, unuseless on function, ndio inaitwa balo. Paulo anasema mimi nilipokuwa na sheria bila Yesu Kristo, I was kuon, nilikuwa mbwa, nilikuwa mwanaume asiye na maana, useless kwenye mtaa, naonekana tu kama uchafu, natembea na masheria yangu nimeyakumbatia, ila Yesu msalabani namuona takataka. I was kuon, I was a dog, nalikuwa mbwa, sina maana yoyote. Baadaye akasema I was baro, nilikuwa vabu, kitenzi hiki, nilikuwa kama mtu niliyetupwa na kuanguka pasipo kujua nimeanguka wapi. Totally baro, skubalon. Fanya yote kwenye maisha, shika ulicho nacho, fanya unayoyaweza, ila usisahau Yesu ndiye kiini cha yote. Bwana wabariki.